Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza jinsi ya kutumia njia ya asili kama mambo yako hayaendi vizuri. Aidha mambo yako hayo katika biashara, katika mahusiano au katika familia yako. Leo nakuelekeza kutumia njia ya asili kabisa na salama kabisa kuleta mvuto, kufanya mambo yako kwenda vizuri kama jinsi unavyotaka, na pia kuondoa mikosi yote katika nyumba yako au biashara yako na kuweza kupata pesa nyingi sana unazozihitaji kwa kutumia njia ya asili na salama kabisa ukiwa nyumbani kwako. Kama mgeni katika akaunti yangu ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nakuelekeza jinsi ya kutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kuondoa mikosi na kukufanya kuwa na bahati na kuondoa matatizo katika nyumba yako au katika biashara yako au katika kazi yako, yani ofisini, kwa kutumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina kazi kubwa sana kama ulikuwa haujui, ila leo nitakuelekeza kwa kina na kwa undani kabisa namna ya kuitumia chumvi ya mawe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hautojutia, maana utakuwa mwenye bahati, utakuwa na mvuto wa hali ya juu, nyota yako itakuwa imeng'aa kila wakati na kila sehemu utakapokuwa unapita kwa kutumia chumvi ya mawe, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokuelekeza. Unasubiri nini? Hebu endelea kuangalia video hii ili uweze kujifunza namna ya kutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kuweza kujisafisha wewe mwenyewe, kusafisha nyumba yako, kusafisha biashara yako na pia kusafisha sehemu yoyote ambayo unahitaji kusafikika. Watu wengi hutumia chumvi ya mawe katika mboga au katika ngozi, ila leo nitakuelekeza ujanja wa kutumia chumvi ya mawe katika mahusiano, katika biashara, ofisini au kazini, na pia katika familia yako kama jinsi nitakavyokuelekeza katika video yangu hii. Kuna watu mpaka leo hawajui kila unachokifanya mambo hayaendi, mambo yamegoma, mambo hayasogei wala hayaendi mbele. Unasubiri nini? Hebu jaribu kutumia njia hii ili kuweza kufanya mambo yako yawe malaini. Step ya kwanza, tafuta ndoo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, naweka maji nusu au pia unaweza ukajaza ndoo yako. Na baada ya kumaliza kupata kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hiyo ni ndoo yangu. Inachotakiwa kufanya ni iwe kipindi cha asubuhi. Ile asubuhi utakapokuwa umeamka tu, utachukua chumvi yako hiyo ya mawe na utaweka katika hiyo ndoo yako. Hakikisha unachota kiganja kimoja cha chumvi yako ya mawe na kuweka katika hayo maji yako. Na baada ya kumaliza hapo sasa, utachukua dekio au pia utachukua kifaa chochote ambacho unakitumia katika nyumba yako kwa ajili ya kusafishia nyumba yako. Ila kwanza utasubiri kwa muda dakika 2 au dakika 5 mpaka pale maji yako yatakapochanganyika na chumvi yako ya mawe. Baada ya kumaliza hapo, utachukua hilo dekio lako baada ya hizo dakika 5. Na baada ya kuchukua hilo dekio lako, tafadhali dumbukiza dekio lako hilo katika maji yako kama jinsi ambavyo nitakavyokuonyesha hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nitakavyodumbukiza. Baada ya kumaliza kuidumbukiza vizuri kabisa, hakikisha kuweka tambara lako lienee maji yote ambayo yenye ladha ya chumvi chumvi. Na baada ya kumaliza hapo, likamue tambara lako hilo vizuri kabisa kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kukamua vizuri kabisa tambara lako hilo, tumia tambara lako hilo kwa ajili ya kudekia nyumba, au pia unaweza ukadekia ofisi kwa wale ambao wako na biashara. Unaweza ukadekia katika biashara yako ili kuweza kupata wateja kibao. Na wale ambao mnadekia katika nyumba, utadekia katika nyumba yako ili kuondoa majanga ambayo yako katika nyumba yako. Hii inasaidia sana kufanya nyumba yako kuwa na mvuto. Hii inasaidia sana kufanya nyumba yako kung'aa na kuwa nzuri na kupendeza kabisa kama ulikuwa haujui. Utaosha Nyumba yako hiyo au biashara yako kwa muda wa siku 7, ila hakikisha unaosha asubuhi pamoja na jioni. Asubuhi ile saa 11 utaosha nyumba yako, mwisho saa 4 asubuhi, na baada ya hapo utaosha pia jioni nyumba yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Step 2, namba 2 ya kuendelea. Baada ya kumaliza kuosha nyumba yako hiyo, kipindi cha usiku unavyokwenda kulala, angalia katika kona cha chumba chako ambacho unachokitumia au nyumba yako ambayo wewe unaishi, na baada ya hapo chukua chumvi yako hiyo ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nitakavyotumia chumvi yangu hii ya mawe. Chumvi ya mawe hii ukishaichukua, utaenda kwa kila kona ambayo iko kwa nyumba yako ili kuweza kuchukua hiyo chumvi yako ya mawe na kuweka katika kila aina ya kona. Na hii itasaidia sana kuweza kufanya nyumba yako kuwa na mvuto, nyumba yako kuwa na baraka, nyumba yako kuweza kupendwa na watu, na pia nyumba yako kutokuwa na mambo mbalimbali. Hivyo utachukua huku ukiwa unahesabu punje 5 mpaka punje 7 na utaweka katika kona ya nyumba yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Muda gani utaweka chumvi yako hiyo? Utaweka muda wa usiku pindi ambako unakwenda kulala. Na baada ya kumaliza kuweka kipindi hiko cha usiku pindi unapoenda kulala katika hiyo step 2, kesho yake ndipo utakapotumia step yako ile ya kwanza kuendelea. Hivyo zoezi hili utalifanya kila siku kwa muda wa siku 7 ukiwa unaweka kwa kila kona ya nyumba yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyoweka. Utakuwa na mvuto katika nyumba, itakuwa na nyota, watu wataipenda, watu wataifurahia kama jinsi ambavyo nitakuonyesha hapa katika video yangu. Unasubiri nini? Hebu jaribu kutumia alafu uje uniambie jinsi chumvi ya mawe ilivyokuletea baraka na mapesa kibao katika nyumba yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na hiyo ni step 2 ya kutumia chumvi ya mawe katika kuweka katika kila aina ya kona ya nyumba yako. Je, unajua ni step gani ambayo itakujia baada ya kumaliza kuweka hapo? Kuna step ya mwisho kabisa ambayo utahitajika kuifanya ili kuweza kung'aa, kuonekana, kupendwa, kuleta mvuto na kuwa na nyota ya hali ya juu ukiwa nyumbani kwako au kila sehemu utakayokuwa, katika biashara, sehemu utakapopita, katika nyumba yako na pia sehemu utakayokuwa. Kwa kutumia nini? Chumvi ya mawe peke yake itafanya kazi hiyo. Unasubiri nini? Hebu tuendelee mbele alafu nitakwambia jinsi utakavyoitumia chumvi yako ya mawe katika step yako ya tatu. Katika step yetu ya tatu, tafadhali tafuta chumvi ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, niko na chumvi yangu ya mawe. Thank you so much guys. Baada ya kupata hiyo chumvi yako ya mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafuta bakuli. Hakikisha unapata bakuli kubwa au unapata sufuria, ila kwa mimi napendekeza mtafute bakuli. Ukipata bakuli jeupe itapendekeza zaidi, ila kama utakosa utatumia bakuli la blue, utatumia jekundu, utatumia rangi yoyote ile, ila hakikisha usitumie bakuli jeusi. Baada ya kumaliza hapo, weka maji yako full kabisa. Unaweza kuweka maji ya moto kwa wale ambao mnakaa katika nchi za baridi, au unaweza kuweka maji ya kawaida kwa wale ambao mnaishi katika nchi za joto. Na baada ya kumaliza kuweka maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nimeweka maji yangu haya. Chukua chumvi yako hiyo ya mawe na hakikisha chumvi yako hiyo ya mawe iwe kiganja kimoja, ila kwa mimi nitaweka kidogo tu. Baada ya kumaliza kuweka chumvi yako hiyo ya mawe katika hayo maji yako, tafadhali subiri kwa muda wa dakika 5 au dakika 10 au dakika 2 mpaka pale utakapoona maji yako hayo yalivyokuwa malaini. Nimekuonyesha namna unavyotakiwa kujaza chumvi yako na kuweka katika hilo bakuli lako. Baada ya kumaliza kusubiria, tafadhali maji yako hayo yatakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Maji haya yanatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kusafisha mwili wake, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupata nyota, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupata mvuto, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kung'aa wakati wote muda wote, na mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuonekana kila atakapokuwa na kila atakapokwenda na kila atakapokaa kwa kutumia maji haya. Je, unayatumiaje maji yako haya? Maji haya utatumia kuyaoga mara mbili kwa siku, yani asubuhi pamoja na jioni. Hakikisha pindi unaoga maji haya asubuhi iwe saa 11 asubuhi, na hakikisha ukiwa unaoga maji haya jioni iwe saa 11 jioni. Kwa hiyo usipitishe masaa.
Baada ya kumaliza kuoga maji yako hayo, au pindi utakapokuwa unaoga maji yako hayo, hakikisha unaongea maneno yako yote ambayo unahitaji. Utasema, nasafisha mwili wangu, niwe na nyota, ning'ae, niwe na mvuto, nipendwe na watu mbalimbali, na kila atakaponiona mtu aweze kunifurahia. Huku ukiwa unaendelea kuoga maji yako hayo kwa kutumia viganja vyako viwili vya mkono. Tafadhali usitumie kopo. Je, ni sehemu gani ambayo utatakiwa kuoga maji yako haya? Maji haya utaoga katika sehemu yoyote ile, ila kasoro chooni au kasoro katika sehemu ya bafu ambalo limeunganika na choo. Tafadhali usioge maji yako haya. Sehemu ya kuoga unaweza ukaoga nje, au pia unaweza kuoga katika nyumba yako ndani, alafu baadaye ukaja kufuta. Kwa hiyo haina shida kabisa. Kwa hiyo utaoga kwa kufanya hivyo, ila kumbuka kuongea maneno yote ambayo unahitaji, na pia kumbuka kusema kama unataka mtu fulani, unasema mtu fulani, na hakikisha awe mtu wako wa ndoa kabisa, ili kuweza kuleta mvuto na kuweza kufanya nyota yako ing'ae kwake yeye kwa kutumia maji haya ya chumvi ya mawe. Unasubiri nini? Maji chumvi ya mawe ina kazi kubwa sana. Kama ninavyowaambia kila siku, hakikisha haukosi chumvi ya mawe katika jiko lako. Hakikisha chumvi ya mawe haikosekani katika nyumba yako, kwa sababu ina kazi nyingi ambayo utaitumia kuifanya kwa ajili ya mambo yako wewe mwenyewe. Kama sio kwenye ngozi, basi kwenye nywele, na kama sio kwenye nywele, basi kumvuta mpenzi, na kama sio kumvuta mpenzi, basi kusafisha nyota. Kwa hiyo ina kila kazi ambayo utaitumia hii chumvi yako ya mawe, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chumvi ya mawe inapatikana katika masoko yoyote yale. Ukienda kuulizia chumvi ya mawe unapata. Kwa kizungu inaitwa sea salt. Kwa hiyo hakikisha unapata sea salt yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna sea salt yangu ambavyo inavyofanana. Nadhani kila mtu atakuwa amenielewa. Kabla hujatumia njia yako hii, hakikisha kuwa na imani kama utafanikiwa. Hakikisha kuamini kuwa utafanikiwa. Na kama utakuwa hauamini au hauna imani kama utafanikiwa, ebu acha kutumia mpaka pale utakapokuwa umeondoa wasiwasi, mpaka pale utakapojihisi kweli mimi nitafanikiwa, ndio utakapofanya. Ila ukiona hauna imani, acha kufanya kwa sababu hutafanikiwa. Vitu hivi vinahitaji kwanza uweze kuviamini, alafu ndio uweze kufanikiwa. Tafadhali, nadhani itakuwa kila mtu amenielewa. Jina langu mimi naitwa Cute Flora. Kama hujasubscribe, naomba subscribe. Kama hujashika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, naomba shika, na pia usisahau kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Siku nyingine nitakuelekeza kutumia chumvi ya mawe katika sehemu nyingine, ila kwa leo naomba niishie hapa. Tuonana video inayokuja. Bye bye.